Wizara ya mambo ya nje ya Misri imesema inaunga mkono kikamilifu wito wa kimataifa ambao pia umelaani vitendo vya Israeli huko Gaza, pia uzuiaji wa msaada wa kibinadamu kwa raia. Shirika la habari la Anadolu limesema Misri inaunga mkono pia kukataa kwa mapendekezo ya kuwahamisha Wapalestina hadi kile kinachoitwa mji wa kibinadamu. Imesisitiza upinzani wake wa jaribio lolote la kuwahamisha kwa nguvu wakazi wa Gaza, kwa kuelezea juhudi kama hizo za ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Wizara hiyo pia imekaribisha kulaaniwa kwa upanuzi wa makazi ya Israeli katika Ukingo wa Magharibi na vurugu zinazofanywa na walowezi. Zaidi imethibitisha kujitolea kwake kwa juhudi zinazoendelea za kusitisha mapigano huko Gaza, ikifanya kazi pamoja na Katari na Amerika. Wizara ya mambo ya nje ilihimiza jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zaidi za vitendo kuelekea kutekeleza suluhisho la mataifa mawili, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina kulingana na mipaka ya Juni ya mwaka 1967. Chini ya saa 24 kutoka sasa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametangaza kusikitishwa na kile kinachoendelea huko Gaza. Akiwasilisha ujumbe wa kiongozi huyo, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefano Dujarric amesema Guterres amelaani vikali hatua za Israeli huku akitoa mwito kuzingatiwa kwa hali na sheria za kibinadamu. Zaidi ya nchi dazeni mbili zikiwemo Uingereza, Australia na Japani pamoja na Umoja wa Ulaya zimelaani mauaji yanayotajwa kuwa ni ya kinyama ya Israeli dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza na kutaka kukomeshwa mara moja kwa vita katika eneo linalozingirwa. Katika taarifa hiyo ya pamoja, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 28 na kamishna wa Ulaya wa usawa wa usimamizi wa migogoro Hadija Lahbibu wamesema mateso ya raia huko Gaza yamefikia sura mpya.
BIESHINE TV. All you want.